Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaelezea kuhusiana na ubora wa kufanya ibada. Hadithi imepokewa na Abdurrahman ibn Sa'sa'atil Ansari radhiyallahu anhu, anasema anna Aba Sa'id al-Khudri qala lahu, hakika huyu Aba Sa'id al-Khudri amesema kumwambia, inni araka tuhibbu al-ghanama wal-badiya, haika wewe unapenda wanyama, unapenda kuchunga wanyama we walbadia, na kukaa albadia ni zile sehemu ambazo kwamba za maporini, aswahara. Unapenda kukaa mashambani wewe eh? Akamwambia fa in kunta fi ghanamika, pindi utakapokuwa katika wanyama wako hao, au baadiyatika, au huko shambani kwako porini huko, fa adhanta biswalat, ukaadhini kwa ajili ya swala, farfa sautaka binnida, basi farfa sautaka binnida, nyanyua sauti yako kwa hiyo adhana. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, la yasmau mada sauti lmuadhin, hasikii ule ukomo wa sauti hasikii ule ukomo wa sauti ya mwenye kuadhini, jinnun, jini yoyote, wala insun, wala mwanadamu yoyote, wala shay'un, wala kitu chochote, illa shahida lahu yauma alqiyama, isipokuwa kitamtolea ushahidi yeye siku ya Kiyama kitu hicho. Haya, anasema maana yake ni kwamba utakapokuwa porini huko ukawa wachunga kama ni ngamia au ng'ombe au mbuzi au kondoo, wakati wa swala ukafika ukataka kuswali, anasema basi nyanyua sauti kwenye ile adhana yako. Kwa sababu gani? Anasema hakisikii chochote ile sauti ya adhana yako, kama ni mwanadamu, kama ni jini, kama ni ndege au mnyama yoyote, na wale unaowachunga wakisikia ile sauti yako, anasema basi hakisikii chochote isipokuwa siku ya Kiyama kitakuja kutoa ushahidi juu yako wewe kwamba na wewe umeswali ukiwa uko porini. Kwa hiyo hapa katika hadithi hii tunapata kwamba kwanza tunapata darsa kwamba maana katika watu ambao ni wachache sana wa ibada ni wachungaji. Wachungaji, mtu anakwenda kuchunga tangu asubuhi mpaka jioni, tangu asubuhi mpaka jioni, yeye hajaswali hata swala moja, anakuja kulipa swala tatu, swala mbili. Hapana, katika hadithi hii atufundisha kwanza kwamba hata mtu akichunga wanyama lazima huko pia awe anafanya ibada, ikimkuta mahali popote pale lazima aswali. Lakini jengine ni kwamba unapoadhini, ina maana miti, wanyama, ndege, majini wanakuja kutoa ushahidi kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wamefanya ibada. Kwa hiyo hapa anasema hiyo ni kwamba hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishazungumza kuhusiana na wale wanaofanya ibada kwamba watakapokufa basi ni kwamba sehemu zao zile wanaofanya ibada zitawalilia. Kwa hivyo Inaonyesha ya kwamba wale ambao hawafanyi ibada hawataliliwa na sehemu zao zile. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fama bakati alaihimu samau wal ardhi, hazikuwalilia juu yao mbingu wala ardhi. Kwa nini? Hawana ibada. Hii inaonyesha kwamba kumbe mtu anapofanya ibada atapata mashahidi wengi siku ya Kiyama, sehemu zile ambazo amesujudia na sehemu ambazo amenyanyua sauti kwa ajili ya adhana, vitakavyosikia vyote vitakuja kumtolea ushahidi siku ya Kiyama. Kwa macho yatosha, billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.